Dada Jovita, karibu sana.
Asante sana, nashukuru sana dada yangu. Kwa majina naitwa Jovita, nimetokea mkoa wa Kigoma, nilikuwa naishi Mbezi.
Mm. Okay. Umetusikiaje?
Nimeona mtandaoni, nimeona mara moja tu nikapendezwa na kazi yenu.
Okay. Kitu gani kilikupendeza hapo kwenye mtandao?
Niliona kazi zenu ni nzuri za uaminifu.
Mhm.
Nikatamani kufika angalau mara moja nione tu japo kidogo, kama nikivutiwa nitarudi.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo
Kusema kweli nilifika kwanza mara ya kwanza kuangalia tu mazingira. Nikasema nilikuja kama juzi.
ulishakuja mara ya kwanza? Okay.
Nikaja nikaangalia mazingira hivi.
Ehe.
Nikasema kama nimetokea hapo, lakini kiufupi nilikuja kuangalia mazingira, maana matapeli wengi sana huko.
Ehe, Jovita bwana, matapeli ni mengi.
Nikaja dada akanipokea.
Kwa hiyo wewe ukaja zako kuna nini? Sasa wewe shoga yangu, mtu ambaye yuko mkoani atafanyaje aje achungulie kama wewe ulivyochungulia?
Yaani kutokana na mimi nimekaa sana huku Dar, nimegundua kwamba kuna matapeli wengi sana.
Eh. Mhm.
Katamani kufika hata kidogo tu nione.
Mhm.
Nilivyoelekezwa nikaambiwa nikifika Tegeta Nyuki nitachukua boda atanileta kwa Joyce Kiria. Kweli nilivyofika nikamchukua boda mmoja tu akanileta hadi hapo getini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilivyofika niligonga kidogo tu nikaja nikafunguliwa. Kwa kweli nilifurahi.
Mhm. Mhm. Jovita bwana, ehe, ukafurahi.
Nikapokelewa vizuri, nikapewa maelekezo.
Mhm.
Kwa kweli nilienjoy. Kisha akaniambia dada, nirudi nikachukue vitu vyangu kama nipo tayari.
Mm. Mm.
Sikulazimishwa na mtu.
Mhm.
Maana matamanio yangu makubwa mimi niwe fundi cherehani, yani ni enjoy, niwe na kazi yangu, nikitaka kula hichi nakula, kubandika kucha kama wewe.
Wow. Mhm. Ah, Jovita bwana. Hebu sisitiza kwanza hapo. Maana kwa mara ya kwanza nimesikia dada anasema nikitaka kubandika kucha kama wewe. Eh? Hebu sisitiza Jovita, ukitaka kubandika kucha kama za Superwoman. Ila sio lazima, ila ukitaka.
Nikitaka.
Sio lazima. Si ndio? Mimi kucha zangu sijawahi kumwambia mtu eti. Yaani kazi yangu sio kuambia wanawake, hey, weka kucha kama zangu. Sio. Mimi kucha nimejiwekea mwenyewe. Mimi ninachokuhamasisha, boresha maisha yako ili uishi maisha unayo yapenda. Si ndio jamani? Kwa sababu najua kila mtu huku duniani anatafuta mafanikio. Hakuna mtu ambaye anatafuta umaskini, yupo?
Ayo.
Hayupo. Kila mtu anatafuta kipato, maisha ili aishi vizuri vile anavyopenda. Na huo ndio umekuwa ushauri wangu. Sasa usinifuatilie sana na makucha zangu, hizo hazikuhusu. Oh, unakulaje, unanawaje? Hayo mambo yangu binafsi. Mimi mwenyewe ndo najua nakulaje, nanawaje, naogaje. Kwani nilikuja kukuomba uniogeshe? Nilikuja kukuomba unilishe? Nilikuomba uninawishe? Sasa kwa nini unauliza maswali ya kipumbavu ambayo hayana tija wala hayakupi faida? Uliza tu napataje hiyo kazi. Kwa sababu gani? Ukipata hiyo kazi utajisaidia wewe na ndugu zako. Uongo?
Mm.
Uliza vitu vya tija, vitu vya faida, vitu ambavyo havikuhusu achana navyo. Kwa sababu kila mtu ana hobi zake, kwa sababu unavyovipenda wewe mimi pia sivipendi. Na sio shida wala sio kosa. Ni kwamba tu hatufanani. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo nimekupenda sana dada Jovita. Ukasema hata ukitaka kuweka picha zako kama za Superwoman hapa, uweke.
Niweke nipendeze.
Na ukitaka weka, ila pia kama upendi usiweke. Ila tu hakikisha unaishi maisha yako.
Na kazi yangu.
Nimependa ukitaka kula hiki unakula. Yaani wewe umeongea kwa details. Umeongea vizuri sana. Maana kuna mwanamke anatamani hata kula tu hawezi. Sasa ni nini? Na Mungu amekupa akili, mikono unayo, miguu, nguvu. Kwa nini unakosa? Yaani wewe unakaa hapo mtu mzima unaomba buku eti unampigia mtu simu ya kumuomba. Ni maisha hayo.
Sio maisha.
Unamwomba mtu 1000, 5000, unakuwa omba omba kwa nini? Unamdhalilisha Mungu. Kwa sababu Mungu kashakupa mtaji.
Kweli.
Mtaji ambao hakuna binadamu anaweza kukupa. Hakuna kitu kama uhai. Kuna binadamu anakupa uhai?
Hapana.
Kuna binadamu atakupa nguvu zako ulizonazo? Kuna binadamu anaweza kukupa akili akwambia anakuwekea hii akili ufikirie? Hakuna. Kwa hiyo kama Mungu ameshakupa vitu ambavyo binadamu hawezi kukupa, iweje leo hii unakaa hapo unasema hakuna, sina hela, sina kazi, sina mtaji? Ni uvivu wa kufikiria na uvivu wa kutokufanya kazi. Mmenielewa? Mi kazi yangu hapa ni kuwanyoshea maneno, yani vidonge, chloroquine si zipo, natoaga vitu vizito.
Ndio.
Umeze au uteme, mimi nishakupa ujumbe uongo. Haya. Kwa hiyo shoga yangu nataka uwe fundi cherehani
Mkubwa.
mkubwa, yani uajiri watu, yani unataka ufungue kiwanda chako.
Niajiri watu. Mhm.
Mimi nakuona mbali sana sana Jovita.
Amina. Na imani naweza.
Kila kitu. Sasa kwa nini usiweze? Mimi nilikuwa nafanya kazi nalipwa 5,000 kwa mwezi, kazi hizi hizi za ndani. Wewe unaenda kuanzia huko laki, si 200,000, tegemea na level uliopo. Huoni ni hatua kubwa?
Kubwa sana.
Shida sio shilingi ngapi unapata, ni kwamba ile hela unayoipata unaifanyia nini? Wewe tayari kama una malengo, unaanza na mashine zako hata moja mbili, biashara inakuwa. Hakuna biashara iliyoanzia juu. Biashara zote huwa zinaanzia wapi?
Chini.
Chini.
Zinaanzia chini. Kwa hiyo mimi nakuhakikishia, ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, ukafanya kazi kwa bidii, unafikisha malengo yako. Utafungua kiwanda chako, utakuwa bonge la designer.
Ah, sana.
Umeajiri watu, yani kiwanda kimejaa watu. Kweli nakwambia. Mimi mwenyewe hapa naambia hii center mtakuja baadaye kuisahau. Mimi na bonge, yani idea yangu yani iliwe bonge la center, yani center kama center, sinaelewa.
Ndiyo.
Yani kuliko hata umeona majirani zetu hawa hapo au hiyo hostel, hata kuzidi hiyo.
Mm.
Ukiingia huko sijui kule kuna watu wanajifunza kupika, huku kuna watu wanajifunza housekeeping, huku kuna watu wanajifunza malezi, sehemu tofauti, huku kuna nini? Nini hizo mabweni ya kulala, kila dada na kitanda chake ndani, kila kitu, si mnanielewa?
Mm.
Kwa hiyo hapa ni mwanzo tu, mmekuja sasa hivi ndio tuko kwenye stage pia ya mwanzo. Hatuko chini sana, ila bado hatujafikia malengo. Na Mungu wetu ametuambia chochote tunachokiwaza, tunachokitaka, tuna uwezo wa kukileta kwenye nini? Uhalisia.
Mm.
Kikubwa ni kumtegemea nani?
Mungu.
Hivyo hivyo. Haya. Basi tunakukaribisha.
Asante sana, nimefurahi kufika hapa.
Karibu sana.
Asante sana.
Nenda kafanye kazi kwa bidii
Asante.
na Mungu akusaidie ufikie malengo.
Amina.
Haya.